Kwenye klabu ya Yanga. Wengi wanajaribu kufikiria na kutafakari ya kwamba je, mechi mbili pekee ndizo ambazo zimemfanya Miguel Angel Gamondi aondoke? Jibu ni hapana. Lakini nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Zipo taarifa ambazo hazijathibitishwa na mamlaka husika, kwa maana ya klabu ya Yanga wala upande wa Miguel Angel Gamondi, ya kwamba swala lake la kinidhamu, kwa maana yeye kile anachokiamini, misimamo yake ndiyo ambayo huenda imesababisha aweze kuondoka. Kuna taarifa zinadai ya kwamba alianza kukwaruzana na uongozi wa klabu ya Yanga kutokea kwenye engo ya usajili. Kama unavyojua bana, viongozi wa klabu zetu Bongo hapa wanatamani kuwa na power pia kusuggest mtu gani ambaye anatakiwa kuja, mtu gani ambaye hatakiwi kuja. Lakini pia unakumbuka baadhi ya reaction za Miguel Angel Gamondi za kinidhamu ambazo alizionyesha kwenye baadhi ya viwanja wakati mechi zinaendelea. Probably kama alifanikiwa kuonesha hivyo hadharani wakati wa mechi mbele ya kamera, huenda kuna tabia nyingine nyingi ambazo wengi hatuzifahamu ambazo klabu Yanga imeona kwamba ni vema ikiachana na.